Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo Alhamis huwa tukisomeana masala ya fiqhu tahawulat. Tupo katika kuwazungumzia an-namatul awsat, na tumeanza kuwaeleza wale waliobeba jukumu la kuwafanyia wepesi wezi wao katika kuabudu, nao ni madhehebu yetu haya manne: madhhabi ya Imam Abi Hanifa, madhhabi ya Imam Malik na madhhab ya Shafi'i na Ahmad Hanbal, kwa sababu ndio madhhab min almadhahib almuathira. Kama hunaka madhahib almundathira nayo isiyopungua takriban sita. Tumejaliwa alhamdulillah kumzungumzia kwa ufupi sana Imam An-Nu'man bin Thabit, Imam Abi Hanifa, kama tulivyokuwa tumemuelezea kwa uchache wake, tumejua mpaka mwisho misingi ya kuchukua hukumu katika kitabu na sunna ilikuwa ni vipi, na tukaona katika wanafunzi wake na madhehebu yake imeenea wapi sana. Kwa hiyo leo tunajaribu kumweleza kwa uchache Imam Malik ambaye ndio amebeba madhhab Maliki, amebeba jukumu la madhhab al-Maliki. Kama inavyojulikana, madhhab Maliki ni imenasibishwa kwa mwenyewe jina lake Imam Malik bin Anas, naye ni huwa al-Imam Malik bin Anas maarufu katika vitabu vya kiilmu al-Asbahi, Malik bin Anas al-Asbahi, wengine wanatamka al-Asbahi kwa namna itakavyokuwa, lakini ndio anajulikana namna hiyo. Yeye amezawa mwaka 93 Hijria, mwaka 93 Hijria. Sasa hivi kwenye Hijria tuko 1445. Yeye amezaliwa 93, kwa hiyo ni karne zaidi ya 13, na wamefanya kazi yao na wameondoka, na ukiwaangalia katika yale yanayotumika kwa jamii ni kana kwamba wamekufa jana na leo, lakini makarne yamepita. Imam Malik na alihama pamoja na babu zake alipozaliwa Imam Maliki kwenda kuishi Madinatul Munawwara, ambayo alikuwa amezawa kando kando ya mji wa Madina, lakini wakatoka wakaja katika ukaribu na kupata jiwari ya eneo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na aliishi humo, alikulia humo, wazee wake kile kitu humo, mpaka umauti wake pia ukamkutia humo katika mwaka wa 179 Hijria, mwaka 179 Hijra. Kwa hiyo takriban yeye aliishi miaka 86, miaka 86, na katika ndio maimamu hawa wetu wanne waliopata umri mashaallah, wengi wao walikuwa humo kwenye 70 na kama Imam Shafi 50 na, lakini yeye apata 86. Na amesoma Imam Malik kwa ufupi sana kwa mengi wanachuoni na fuqaha, akiwemo Abu Zannadi Abdullah bin Zakwan maarufu hawa katika ilmu alhadith wa fiqh. Ukiingia katika ulimwengu wao utaona vipi maulama wamewakubali kwa kiasi chake, kwa maana kwamba walisoma katika maimamu thiqa. Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri ajulikana katika maimamu wakubwa wa Imam Malik, alikuwa mtu wa riwaya na hadithi na fiqh na elimu za lugha, Imam Zuhri. Kisha akasoma kwa Rabia bin Abdurrahman wa Jaafar bin Muhammad al-Baqir, katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Ni mjukuu wa nne, Muhammad al-Baqir bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, yeye radhiallahu ta'ala anhum jamii. Yeye alikuwa amepata fursa Imam Malik kusoma katika mmoja wa hao vitukuu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mmoja katika mashaikh anaitwa Yahya bin Saidi. Wanafunzi wake wakubwa sana Imam Malik waliendeleza tukio mengi alianzisha yeye mwenyewe, kama vile Muwatta kunajulikana kitabu chake. Kwa hiyo Imam Malik aliwatengenezea wanafunzi wake hichi kitabu na fatwa mbalimbali, wakashika na kueneza. Katika mmoja wa wanafunzi wake wakubwa sana ni Abdullah bin Wahb, anatajwa sana katika vitabu vya kiilmu, ambaye yeye ndo nashara al-madhhab, yeye ndo ameeneza sana madhhab ya Malik, hasa hasa pande za Maghrib, miji ya Afrika Magharibi imeenea sana madhhab Imam Malik, na Masri pia wapo kwa kiwango, kwa sababu ya hii kazi alikuwa akifanya Abdullah bin Wahb. Na kisha katika wengine wanafunzi wake ni Abdurrahman bin Qasim al-Misri. Huyu ndio sababu kubwa ya kueneza madhhabu ya Imam Malik pale Masri. Ibn Qasim maarufu kwenye vitabu vya kifiqhi na ilmu, wanajulikana Ibn Qasim. Na fadhila kubwa sana katika kueneza fiqhi na kutunga fiqhi ya Imam Malik inakuja katika kile kitabu chake Al-Muwatta, ambayo amechagua kutokana na shuruti zake za kihadithi zilizosema asahi riwayat. Ukipokea kutoka kwa Imam Malik, basi ni mwanafunzi wake Abul Hasani Al-Qurtubi, Imam Qurtubi maarufu katika mambo fiqhi na mengineyo. Yeye ndo alikuwa ni katika wanafunzi wake walioipigania sana na kuiweka sana sawa nini Al-Muwatta. Kimeenea kitabu hichi cha Muwatta katika miji yote ya Andalus, miji ambayo ya Skandinavia ile, kujia huku mpaka magharibi, hata mashariki ya kati vikaenea, lakini juhudi kubwa ilifanywa na huyu Imam Al-Qurtubi. Sasa Imam Malik naye ana misingi ya kuchukua hukumu katika kitabu wa Sunna, ana misingi na yeye ya kuchukua kitabu na nini na Sunna, kwamba tulivyoona jana Imam Abi Hanifa anachukua katika kitabu wa Sunna, anachukua pia kaulu sahaba, pia amali yake ijtihadi, pia anachukua katika nini istihsan. Hizi ni vipengele vya kutolea hukumu kutoka kuchukua katika ibada zetu mbalimbali. Sasa na yeye Imam Maliki anayo misingi yake katika madhhab ambayo mtu akitaka kujua anajua kwa Imam Maliki amehukumu hivi kwa sababu gani, kwa nini amesema jambo hili haramu, kwa nini amesema jambo hili linafaa, kutokana na hii misingi ambayo anachukua ndani yake. Kitabu wa sunna hakuna katika mambo yote asiokiangalia, maanake ni daraja ya kwanza wanaichukua Al-Qur'an. Wakiangalia mle iko aya sarihi imeeleza hukumu fulani, wanaitumia. Ikiwa kwenye Qur'an haijapatikana, wanakuja katika hadithi nabawiyya, ay sunna al-mutahhara, wanakuja wanaangalia. Kwa hiyo kwa Imam Malik Qur'ani na sunna tatadhaman, inadhamini iddatu umuri, mambo mengi sana kwake yeye. Kwake yeye Qur'ani, yani dalili inayotoka katika Qur'ani na dalili inayotoka katika hadithi, anakompea mambo mengi sana ili mpaka aje kuchukua dalili. Kwanza, kullu ma nuqila lin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwake yeye ni nini? Hadith ala wajhi khusus. Hata kama mfano haijapatikana nas min alkitabi, yeye anachukulia ile katika nakli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hili jambo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye anafanya ni sehemu ya nini, ya kuchukua hukumu, hata kama hajaona sehemu nyingine yoyote kwamba labda lam yarid nasuhu fil kitab, haijapatikana nasi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini yeye ameona kwamba Mtume ametekeleza, amelifanya, yeye kwake yeye inaitwa nini? Sunna. Kwa hiyo anachukua hukumu kupitia mfumo kama huo. Ndio tukasema kwamba yatadhaman mambo mengi sana. La kwanza ni hilo.
Na sunna kwake yeye, ili ijulikane kwamba hii ni hadithi, na kwake yeye anachukulia sunna iwe dhaifu, iwe hasani, iwe sijui sahih, yeye haliangalii sana sunna, anaangalia ma yukhalifu albid'a, ile ambayo inakwenda kinyume na misingi ya nini, ya Uislamu. Na ndio kitabu chake walivyokuwa wamekisifu baadhi ya maulama kwamba walisema kwamba hakuna kitabu katika vitabu vinavyokubalika baada ya Qur'ani, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nini, kama Muwatta, kitabu Muwatta. Baadaye ndio zikaja zikina Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, na zikashika nafasi, lakini ilikuwa kabla kuwa kuja wao kitabu chake Muwatta ndio kilikuwa kimeonekana ni kitabu kimekusanya vizuri, na Muwatta uzuri wake ameeleza hadithi na fiqhi ndani yake ya hadithi zile, kwamba katika hadithi hii tunaabudu kupitia 1 2 3 3 kama namna ilikuwa kifanya. Kwa hiyo Muwatta imepata nafasi kubwa wakati ilipokuwa wakati wake, na ndio maana hata yule mfalme Mamun alitaka afanye kwamba ndio kitabu cha umma mzima, lakini Imam Malik akalikataa hilo kutokana kuepuka jambo la taasubi. Kwa hiyo na yeye inapokuwa inasemwa jambo la kwamba hii ni sunna, kwake ni nini? Ni ile manhaj annabii wa amalihi. Hii ndio maana ya pili, kwamba ile manhaji alikuwa mtume akikaa vipi na watu, alikiishi mtu anaompinga, mtu anomkubali. Kwa Imam Malik hiyo pia inakuchukua nini? Inakuchukua ni sunna au inachukua ni hadithi. Yani mpaka yale matendo kwa akifanya mtume swalla salam katika kuamia na watu, yeye kwake yeye ni nini? Ni hoja. Maana yake, maana ukisikia hii anakuchukua ni hadithi, kwake imesihi, ni inakuwa ni hoja. Na maana ya tatu kwake yeye sunna kwamba ijma' sahaba kwake yeye pia nayo anaichukulia ni dalili, ni hadithi, ni sunna ambayo inaweza kutumika kukataza jambo au kuharamisha jambo, kwa vile ilivyokuwa ile ijma'u sahaba, yani wanachuoni wakapata wa kisahaba wakapata juu ya jambo, bwana jambo hilo hukumu yake ni kadhaa, yeye anachukulia lile jambo ni nini? Ni sharia kwake Imam Malik. Wa amalihim, na amali zao anachukulia ni hoja na dalili. Akasema hata law lam yarid dhalika fil kitabi wa sunna, msomo wake Imam Malik, hata kama haijapatikana nas sarih katika Qur'an au nas sarih katika hadithi, maadamu wamejitahidi hawa masahaba kutoa hukumu ya masala fulani ni hivi, basi yeye anaishika hiyo, ndio yanakuwa anasimama msomo wake hapo kwamba hili jambo ni halali kwa sababu ya ijma' sahaba, hili jambo linafaa kwa sababu ya nini? Ya amali ya watu ya sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Sasa ndio maana ukakuta kwa mtazamo kama hii lazima ulama walikuwa wakipishana, kwa sababu mtazamo huu amefahamu na anautumia imamu fulani, mwingine hatumii mfahamu huu wala mwongozo huu, atakuwa na misingi yake. Kwa hiyo katika masala yakija watapishana, huyu atatoa hukumu inafaa, huyu atatoa hukumu haifai, huyu atatoa haramu, huyu atatoa makruhu, kutokana na vile ile misingi waliokuwa wakiichukua. Na ukiangalia sio kwamba walikifanya tu kwa hawa yao, kama hivyo ijma sahaba. Kwa nini asema ijma sahaba? Kwa sababu anajua hawa ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani wakae pamoja wafutu masala alafu wamepotea au wamekosea. Lazima Mwenyezi Mungu atawapa nini? Atawapa namna ya kupatia, kwa sababu wamekusanyika. Ama mtu mmoja mmoja inawezekana. Ndio maana kwake yeye anakuambia ijma sahaba, kwa masala haya masahaba wamehukumu hivi, hata kama hajaona kwenye Qur'ani nas yoyote au kwenye hadithi hajaona riwaya yoyote, kwake yeye anachukulia hiyo nini? Ni hoja ya kutekeleza ibada fulani. Kwa nini? Kwa sababu bi'tibari anna ijtihada sahaba, kwamba ile juhudi ya masahaba wama yajtamiuna alayhi min al-amri, wanaokusanya na ile ambao wanaopatana kwa pamoja, inama yakunu ijma'an, haiwezi kuwa isipokuwa ni kitu kimekubalika kwa pamoja, ni kitu ambacho kimekubalika. Kwa hiyo ni sehemu ya sehemu mbili zinazozichukua Imam Malik, kitabu wa Sunna, lakini kwa mtazamo huu tuliokuwa tumeueleza. Kwanza, kila kinachokuja kwa Mtume swalla sallam yeye anachukulia ni nini? Ni hoja, hata kama kwenye Qur'ani hakipo. Kisha yeye katika kuelezea namna hiyo anachukua kwamba maadamu imekuja kutoka kwa Mtume swalla sallam, halafu haijakhalifu, yaani haina mambo ya bid'a ndani yake ambayo unaona hili iko kharij yani dini, yeye anaifanya ni sunna. Na maana ya tatu kasema ijma sahaba, yeye anaifanya pia ni sunna kwake yeye.
Kwa hiyo ni sehemu tatu hizo Imam Malik ukichukua Qur'an na hadithi alikuwa akipita kwa mpito kama huo. Dalili ya tatu Imam Malik anaotolea hukumu watu wakaabudu ni nini? Amalu ahli al-Madina, amali ya watu wa nini? Wa Madina. Hizi zote zina dalili zake. Kwa nini hizo zimewekwa ni qawaid katika mambo ya usuli, kuchukua hukumu ndani yake, maana ni qawaid usulia, kuchukua ndani yake ijmalia hukumu ndogo ndogo za pamoja, kuchukua hukumu ndogo ndogo. Kwa hiyo ahli Madina ile amali yao wakifanya, yeye anachukulia ni hoja. Ili jambo walikuwa wanafanya watu wa Madina linafaa, yeye alikuwa akienda namna hiyo. Ili jambo bwana walikuwa wafanya watu wa Madina halifai. Kwa mfano watu wa Madina walikuwa na tabia ya kwenda kustanji kwa vitu viwili. Wakienda kustanji kwanza wanaanza na mawe, kisha wanafuatisha na maji. Na Mwenyezi Mungu akawasifu katika Qur'an, fihi unasun yuhibu an yatatahharu. Huo msikiti unaokuelekeza ndio usimame uwepo nao ndani kuna watu wanapenda kujitoharisha. Inna Allah yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye kujitoharisha. Kuna watu wanajitoharisha sana, nao ni Ahlul Madina. Walikuwa katika sababu nzuri kushuka ya hiyo, walikuwa kwamba wakijitoharisha kwa kutumia mawe kwanza, kisha akafatishia maji. Yani kwa wakati wetu tunasema kwamba walikianza kutumia, wakienda haja wanafanya kwa toilet paper kwanza, halafu wanatumia maji, hawatoshelezi na kitu kimoja tu. Kwa hiyo ikawa kwamba anazingatia mali kwa utukufu waliokuwa nao, kwa daraja hiyo waliokuwa nayo, wamesifiwa mpaka na Qur'ani. Kwa hiyo amali yao mimi kwangu ni hoja. Sasa ukija kwa imamu mwingine anaona amali ya Madina sio hoja, ni binadamu kama binadamu mwingine, anaweza akafanya akakosea, wakafanya asipatie. Lakini kwa Imam Maliki yeye kwake ni nini? Ni hoja. Ndio matokeo yake unakuta vipi? Matokeo yake unakuta kwamba wanapishana na wenzie wengine, sengine wa amalu ahli Madina hawajaifanya kuwa ni hoja. Kwa hiyo ndio utakuta vile wanapishana katika rai na kufikiria. Sasa kwa nini aseme ahli Madina kwamba yeye ni hoja? Anasema u'tubira aslan lima shahidatuhu almadinatu almunawwara, wamezingatiwa wao kwamba ni hoja wale ule mji ulioshuhudilia wa Madina. Wameshuhudilia kitu gani mji wa Madina? Min nuzuli alquran, ile kushuka Qur'an, kwa sababu mtume alikuwa pale. Wa khassat alayati mutaalliqatu bil ahkam, na hasa hasa zile aya zinazofungamana nini na hukumu mbalimbali. Kama unavyojua kuna ukisoma katika mambo ya ulumi alquran au mabadi tafsir, utakuja kuona kwamba kuna vitu inaitwa almadani wal maki au madania wal makia. Kuna ayati za Madina, kuna aya za Maka, na maulama wamefasiri tofauti. Aya za Madina ni zile zilizoshuka baada ya hijra, aya za Maka ni zilizokuja kabla al-hijra. Wakasema aya za Madina ni zilizoshuka Madina, aya za Maka zilizoshuka Maka. Kwamba kuna tafsiri tofauti tofauti na muono au view tofauti tofauti za wanachuoni katika kufasiri haya maneno ya kwamba hii sura ni makia au hii aya makia. Kwa hiyo ndio iko namna hiyo. Sasa anasema hawa walikuwa wakishuhudia Qur'ani ikishuka. Kwa hiyo kama nikiona tendo lao fulani kwangu mimi nachukulia ni hoja, inafaa watu kuabudu kwa kupitia namna hiyo. Wa tatbiqu al-amali laha, yani kile kufanyia practice, yani kufanyia kazi. Aya imeshuka, kufanyiwa kazi kwake watakuwa wanafanyia kazi nani? Watakuwa wanafanyia kazi ni wale watu wa Madina. Ndio maana Imam Malik katika misingi ya kuchukua hukumu ni nini? Ni amalu ahli Madina. Yeye akaitabiri namna hiyo. Anakuambia idhafatan, ukidhifisha, ukiachilia mbali na hilo kwamba ahli Madina walikuwa nini? Makana min as-sahaba min hifdh al-wahi, walikuwa miongoni mwa sahaba wakihifadhi wahi wa kitabu na mengineyo mengi, walikuwa kina mneo. Kwa hiyo kila ambacho kilichokuja katika mlolongo wa amali za ahli Madina yeye alikichukua kama ni dalili. Hoja yake nyingine ya kuchukua kuabudu alqiyas. Qiyas maarufu, kila mmoja anajua zina kanuni zake za kupima, kuna nguzo za kiasi, kufanana ila na mengineyo mengi. Dalili yake ya tano alikuwa akitoa hukumu nini? Almasalih almursala. Akilipima jambo hili kwamba lina maslaha kijamii halali, alikuwa akienda namna hiyo Imam Malik. Hili jambo bwana kijamii hawezi kufaidika chochote, kwake yeye jambo hilo nini? Haramu. Inaitwa nini? Masalihi mursala katika qawaidi al-usuliyya.
Fakul ma tahaqqaqat almaslaha fi sharia alislamia lilumma, yeye anaichukua kwamba ni sheria na anaipa nguvu na anajalia kwamba hili jambo lina ukubwa katika ibada. Jambo la sita alifanya kuchukua naye alistihsan, kama tulivyosema jana, Imam Abi Hanifa anachukua istihsan, yeye hajachukua hizi kina alqiyasi, amalu ahli Madina, masalih almursala. Yeye al-istihsan mbona umefanana. Imam Nu'man bin Thabit, Imam Abi Hanifa amefanya ihsan na Imam Malik naye amechukua nini? Amechukua ihsan. Yuqsad bihi inda Maliki istithna wa rukhsat min asli dalil, yani yeye istihsan kwa Imam Malik tofauti kidogo na Imam Abi Hanifa. Imam Malik kwake yeye anafanya kwamba istihsan ni ile mfano imekuja ruhusa ya kufanya jambo au imekuja makatazo ya kufanya jambo, alafu kuna watu wanavuliwa, yani kwamba hawa bwana hawahusiki na hii kesi iliyokuja, hawa watu hawahusiani na hii kesi ambayo iliyotokea. Labda kwa mfano mtu hufai kula mzoga, yani kitu mfu hufai kula isipokuwa inda dharura. Basi hapa yeye ndo anachukua zile hukumu za nini, za istihsani, imepewa ruhusa mtu kufanya. Au mfano safari, mtu amesafiri akaruhusiwa kula mchana Ramadhani, kupunguza swala zile, kwake yeye anaziita nini? Anaita ni hukumu istihsan. Kwa Mwenyezi Mungu ameamua kufanyia wema tu, au ni jambo lipendezao kumpunguzia mtu mashaka katika ule utekelezaji. Na kaida ya saba Imam Malik anachukua hukumu ni al-ada wal-urf. Watu wamezoea jambo kwa namna fulani na lile jambo ndio linatendeka kwa vile, hafu alipingi sheria, yeye anachukua ni kanuni ya kufanyia halali na haramu. Unaweza kumuuliza bwana, mambo si ya kuandika barua ukatia ndani yake 20,000 kwenye posa, ili jambo kwa sheria lina hukumu gani? Tukiangalia hakuna nasi iliyoharamisha wala kuna nasi iliyohimiza wala yakuna, lakini watu wamezoea, watu wa mji ule kwamba tukiondolea ada kama hii watapata tabu, washazoea hivyo, basi hiyo ni sheria kwake yeye. Anakuambia jambo la halali, jambo hili ni haramu kwa kupitia nini? Al-ada wal urf, yani ada na mazoeleka, na inachukuliwa kwamba ni kuzoeleka jambo kiasi ambacho mpaka mtu hawezi kusangaa tena kwenye jambo akaona mbona kitu hichi vipi, ataona tu ni kawaida. Kwa vile mtu ukisema maneno fulani au sentensi fulani, kauli fulani inajulikana hii bwana ni lugha ya msikitini, sehemu za ibada, hii ni lugha ya sokoni. Kwa hiyo mtu anajua hana shaka kabisa hii ndio inakusudiwa hapa. Yani ada na urfu ni kusema kitu ambacho moja kwa moja mtu anajua hii ndio mazoea, hakuna mtu kushangaa. Hiyo inachukuliwa ni katika sheria kwake. Na nimeona zikaja kaida usulia kwamba al-ada al-muhakkama ma lam yukhalif sharia. Ya nane na ya mwisho kwake yeye anayochukulia hukumu katika mambo, kuna kitu kinaitwa nini? Saddu dhara'i. Saddu dhara'i katika qawaid usulia kuna kitu saddu dhara'i. Jambo mara nyingine sio haramu wala sio halali, lakini linakatazwa lisipelekee kwenye haramu. Linakatazwa jambo lisipelekee kwenye nini? Kwenye haramu. Ndio inaitwa nini? Saddu dhara'i. Mfano labda ikawa mtoto mfano ambao uliozoeleka lakini sio kwa maana mbaya. Mfano ndio imezoeleka watu kukusanyika wakasoma maulid, wakusanyika watu kusoma maulid. Mara katika kusoma maulid ikaonekana wanawake wanaume wanachanganyika, kunafanyika munkarati muharram pale. Hapo bwana, tukifanya maskhara watu kwa kuchanganyika na mchanganyiko huu, wataenda kufanya jambo la zina, wataenda kufanya jambo nini la zina. Au tukiwafundisha watoto hawa mbinu hizi za kuchukua guard safe, mtu akachukua ile mwenyewe yani self defense, akajizuilia mwenyewe yani kujikinga yeye mwenyewe, tukawafundisha kitu hichi hichi, mwisho itawapeleka wawe wakora hawa, wawe wezi hawa. Lile jambo linavunjwa pale pale kwa mfumo wa mali kwamba jambo haramu, hata kama asili yake ilikuwa nini halali. Wanadamu watapochanganyika wataenda kuzini, basi maulid haramu. Ndio ukasikia ile mifumo inatokea. Sasa mwingine anakuja kusema kwamba huyu hajui hizi imekuwaje. Ni kutokana na hizi kawaidi zilizokuwa wameziweka wanachuoni. Kuna kitu kinaitwa saddu dhara'i, yani kuzuia jambo baya kwa kupitia mfumo mzuri. Kwa hiyo linaweza likazuia ile jambo zuri Kwa sababu litatupelekea kufanya jambo baya kwa kutumia hii kaida ya nini ya sadu dharai. Kwa hiyo inapokuwa wale wanachuoni sasa wanabishana, wanapishana katika masala, sisi haina haja kufanya ubishi, tunapata kujua tu kwamba kwa mfumo huu, kwa sababu kuna imamu fulani anachukua jambo lake ni kadha wa kadha. Kama leo watu wanavyozuia wanawake wasiende wapi? Wasiende kuswali misikitini. Kwa sababu nini? Ni sadde dharai. Utaambia bwana, mimi waharamishia, mbona Mtume kasema bwana la tamnau ima Allahi masajid Allah, msiwazuie waje wanawake wa Mwenyezi Mungu katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Mbona mnawazuia leo? Tunaambia sadde dharai, kufunga maovu baadaye atatokea. Ukishaanza kuwaruhusu waende, ataanza kujikoka, atafute nguo nzuri, hata kama maisha yake ni ya kawaida, atatafuta gharama ili naye akitoka aonekane, awe impress watu waone vizuri. Hili ndio jambo ambalo halihitajiki katika sheria, ndio maana linazuiwa moja kwa moja. Kwa hivi ndio Imam Maliki alivyokuwa anapita mifumo yake, misingi yake ya kuchukua hukumu ni ngapi? Minane. Imam Abi Hanifa, Imam Hanafi yeye misingi yake ya kuchukua hukumu ilikuwa mitano. Kwa hiyo utakuta naye wanakwenda naye kwenda kwa Imam Shafi, naye atakuwa na misingi yake kwamba jambo lote likija anaanza kutazama Qur'ani hamna, hadithi hamna, si kaulu sahaba hamna, istihsani hamna, amalu ahli Madina hamna, si kadha kadha, anakwenda hamna yote. Mwisho wake anakwambia hili jambo bwana, hili haramu. Lakini akikuta katika vipengele hivi ipo, atakwambia hili kitu ni nini? Halali. Ndio hivyo wanaopishana. Sasa katika hizi kawaid usulia kuna wengine wanazibeba kwa moja kwa moja, kuna wengine wanasema hii mimi siitumii. Kwa nini uitumii? Wana hoja zao. Wana hoja kama Imam Shafi yeye kaulu sahaba kwake yeye haitumii moja kwa moja. Kuna sharti zake amezieleza, sahaba huyu akiwa hivi hivi kwa sababu gani? Sasa mimi ingekuwa wako hapa ningeweza kuchallenge nao na nikapata kupata ile yani zubda ya fikra ambayo wao saa nyingine mimi ningewapa rai wangekubali rai yangu. Kwa hiyo hakubali ile moja kwa moja, kuna namna zake za kukubali, au kaulu tabi'in, kuna watu maalum ndio anawakubalia. Kwa hiyo haina haja watu kutoa mshipa mkubwa, au ni ulama na hizi hukumu wanazozieleza waziwekea kanuni. Wewe ukitaka kuingia unaona kwamba iko hii na hii na hii. Madhhab kwa kumalizia, Imam Malik yameenea sana pande za magharibi mwa Sudani, pia Sudani, Misri, Jazira al-Arabia pia Imam Malik alipata, kwa sababu alikuwa ndio tunajua yuko pale kwa Mtume SAW Madina. Kwa hiyo sehemu nyingi yalienea kwa ile nafasi ya Mtume SAW kwamba yeye ni mwenezaji, na yeye aliishi pale, aliloa pale, alizalika maeneo ya karibu ya pale na akakulia pale, akachukua ilmu yote. Kwa hiyo ikawa sababu ya kuenea sehemu nyingi tofauti na madhehebu mengine yalivyoenea. Madhehebu ya Maliki yamegusagusa maeneo mengi sana, sehemu za Afrika Magharibi utaona Sudani, Misri, Mashariki ya Kati, Jazira Arabia, yote yapo madhhabu ya Imamu Maliki. Hivi ndio ilivyokuwa kwa madhhabu Maliki na wanafunzi wake wakubwa sana kana Abdul Malik bin Majashun maarufu Majishun maarufu Abdullah bin Abdul Hakam wa Asbagh bin Faraj wa Uthman bin Hakam. Wao ukisoma katika vitabu vyao utakuta na Ibn Habib wapo utaviona. Na baadaye wakaja wanachuoni wakashika mfumo wao. Allah akatuwafikia inshallah. Wiki ijayo huenda tusimseme Imam Shafi'i, tukaelezea make tumepata maombi kwamba mbona jamani huyu Sayyidina Hassan na Husaini azungumziwa na wenzetu kama sisi, kwamba manake kwamba hatujui chochote kuhusu wao. Kuna mfumo gani katika hii Muharram? Kuna kitu gani ndani ya hii tarehe yetu mpya? Sasa huenda kwa wiki ijayo tuka focus kidogo kwenye kama kukumbushana kwamba ndio kwa nini wao wanakuwa zaidi kwa sababu moja mbili tatu, kwani sisi hatui au wengine hatusemi kabisa kwa sababu moja mbili tatu. Muharrami ina nini kitarehe na mingineyo. Allah tuwafikie yote tuweze kuyatekeleza kwa uchache wake, atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin Wa ya arhamar rahimin. Wa ya salam sallimna muslimin. Wa ya salam sallimna muslimin. Wa ya salam sallimna muslimin, khususan ikhwana fi Palestin wa jami' buqa'i al-ard min al-madhlumin. Allahumma ansurhum wa tansur alayhim bi rahmatir rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.